Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Watu wanapimwa, unapata kwamba unaambiwa una corona. Vipimo hivyo hivyo ama sampuli hiyo hiyo ikipimwa tena kwengine inakuwa kwamba hauna virusi vya corona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewacha wengi vinywa wazi hadi ikampelekea waziri wa afya kuzungumza hiyo jana Kagwe, akasema Lancet kuna tatizo. There is something that is not happening right.
Hizo habari nilisisoma jana, unakumbuka nikisema kuna mahali vipimo haviambatani na hizi maabara na kunaingia taswishwi, eh? Sasa hapo ndio tunaiuliza swali, sisi tukiwa hapa nje, sisi tukiwa wale wadogo, tutaelekea wapi?
Lakini unajua matatizo kama haya yanatokana na vile ambavyo hali inafanywa. Mfano, ikiwa samples zitachukuliwa leo na mtu angoje siku 6 ndio apate matokeo, are you sure in 6 days kama ulikuwa uko negative haujakuwa positive? Because sometimes hizi samples zinachukuliwa watu kuna zinaenda zinakaa.
Zinachukua muda mrefu kabla ya matokeo kutoka.
Lakini wanasema ukilinganisha hiyo Lancet na Kemri ni tofauti.
Same same.
Wacha na mambo ya masiku.
Ah, si ndio hiyo?
Wanasema ile ingine mbona inatoa vizuri.
Hapana, kwa sababu ulifuatilia interview yote mpaka ya Lancet.
Yes.
The whole idea is kama kwa mfano zile zilileta tofauti za Kabarak na wale Waturi.
Yes. Na ule mama mheshimiwa.
Yule maneja alikuwa anasema kwamba ukiangalia sababu hii kila mtu ako na vifaa vyake.
Tofauti tofauti.
So unless the government iseme kwamba tunataka kuwe na standard, vifaa standard zote za kutoshana kupima Kenya hii, lakini kila mtu ataendelea kufanya nini?
Exactly. Kufanya yake.
Alafu unajua kwamba vile Wakenya wengi wanahangaika kwenda kutafuta wachunguzi na kadhalika, itakuwa ni vyema pengine serikali itoe mwongozo.
That's exactly what we should say.
Nafikiri hapo ndio pale ndio mara mingi huwa tunasema kwamba kuna mtu analala katika kazi yake.
Hapo
Mbona wasifanye uchunguzi kabla hiyo mambo yote kufanyika, wanangoja mpaka kuharibike ndio anakuja kutuambia?
mwisho wa kwisha maji yameshamwagika. Kama ni kuzoleka huenda yasizoleke, lakini pia huenda yakazoleka. Serikali ingilie kati, itupe mwongozo thabiti, tujue kama watu watapimwa vipi, na kama ni kukagua vile vifaa ambavyo vinatumika kule Lancet, serikali ingilie kati iweze kukagua ili tuwe na matokeo moja ambayo yanaridhisha.
Kuna Kenya Bureau of Standards.
Wakenya wasikanganyike. Watu wanakimbilia kule kwa sababu wanataka matokeo, kwa sababu ya shughuli za kikazi, kwa sababu ya shughuli za kimaisha. Watu wanataka wajue hali zao. Kwa hiyo tafadhali serikali ingilie kati na itupe mwongozo thabiti. Kama ni kukagua vifaa vya Lancet vikaguliwe.